Mjumbe wa kamati kuu ya CCM Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha amewataka Umoja wa Vijana wa UVCCM wilaya ya Dimani kuwa mstari wa mbele katika kuyalinda mapinduzi ya Zanzibar ambayo yaliwakomboa Zanzibar kutoka kwenye mateso na kuwa huru. Mwandishi wetu anaeleza.
Akifungua mafunzo ya wenye viti, makatibu na wahamasishaji wa UVCCM wilaya ya Dimani, Mheshimiwa Shamsi amesema mapinduzi hayo yameleta neema kwa wananchi katika sekta za elimu, afya, maji safi na salama pamoja na barabara.
Vijana ambao walikuweko serikalini, baada ya kwenda serikalini walifanya kazi nzuri sana, walijituma sana, walitekeleza wajibu wao, na kwa kuwa dhamira yetu ya kutaka tupate uhuru au mapinduzi ilikuwa ni kuwasaidia wanyonge.
Akiwasilisha mada kuhusu mchango wa vijana wa CCM katika utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2015-2020, mbunge wa jimbo la Dimani Mheshimiwa Hafidh Ali amewataka vijana kutokubali kuhadaliwa katika kusimamia majukumu yao.
Uongozi wa wilaya ya Dimani kuanzia ngazi ya chini kabisa, lakini ukiingia kwenye viongozi wenu kuanzia ubunge, uwakilishi na madiwani, mtindo huu utakuwa ni endelevu, na utakuwa ni endelevu kwa sababu tunataka tutakapofika 2020 tuwe tayari katika wilaya ya Dimani tuna vijana ambao ni madhubuti kama tunavyotegemea, tuwe na vijana wanaojiamini katika utekelezaji wa shughuli za kichama.
Nao vijana ameelezea kuwa mafunzo hayo yamewajengea uwezo katika utendaji wa kazi zao. Nikiripoti ni mimi Fatma Hassan wa ZBC.